Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuchunga tokea tuliposwali salatu al-fajr mpaka kufikia wakati huu tukaweza kuidiriki swala hii ya Ijumaa, ikiwa ni Ijumaa ya pili katika mwezi wetu wa mfungo wa saba, si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, bali isipokuwa ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, ukamilifu wa shukrani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi sote kuwa tayari kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ninaye shekhe wangu hapa, mwalimu wangu ambao kwamba anaendelea kutufundisha. Nimesimama hapa kwa niaba yake pamoja na mimi, lakini tumeongozana na katibu wetu, mwenyekiti wetu wa BAKWATA wilaya, Sheikh Suleiman Bakari. Naomba usimame sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri kwamba huyu yeye anakaa hapa mwanzoni tu mwa chuo chetu cha VETA, mwanzoni hapo ndio mji wake uko hapo. Yupo hapo, lakini muda mwingi kwamba shughuli zake za kutoka toka, labda ndio maana kwamba haonekani. Lakini tunaye shekhe wetu hapa, Sheikh Abbas Juma Mshauri, ambaye ni katibu wa baraza la mashehe mkoa, lakini vile vile kwamba ni mkuu wa chuo cha Marwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona jezi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Una lolote? Naam. Shekhe wetu hapa amenipa kwamba niweze kusalimia kama ilivyokuwa kwamba wajibu wetu kwamba leo tumeona kwamba tuje tutembelee msikiti huu Masjid Al-Abrar VETA huku, angalau tuweze kuzungumza kidogo na wanini na Waislamu ambao watajaliwa kuweza kuswali katika msikiti huu. La kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza kama Waislamu wa maeneo haya kwa shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo mnazifanya, lakini vile vile kwamba kushiriki katika ibada ambazo mnazifanya katika msikiti huu. Lengo la msikiti kwamba ni kufanya ibada, na alhamdulillah kwamba msikiti huu kwamba mnaupa haki yake kwamba mnafanya ibada, lakini kama mashehe kwamba hawaachi kazi ya kuhimizana kuweza kufanya ibada au kuendelea kufanya yani ibada, kwamba ni kazi ya kila siku au kila siku mpaka tutakapoondoka katika maisha haya. Na vile vile kwamba katika kukumbushana huko ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwamba hii ni kazi ya kila Muislamu ambaye kwamba yeye amemkubali Mwenyezi Mungu, amemkubali Bwana Mtume, basi ni kazi yake kufanyia kukumbusha. Ndugu zangu, kwamba ilikuwa natosha kabisa khutba aliyozungumza imamu wetu hapa, khatibu wetu hapa, Ustadhi Omar, ambaye alikuwa anazungumzia ya ucha Mungu. Mimi nitaongezea tu kwamba aya moja na hadithi moja basi. Baada ya hapo ikifika Sheikh Sarani kamili niambie kwamba tuna ndoa sehemu inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa ila akhir al-aya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita kwa jina zuri kabisa kabisa. Hajasema kwamba enyi Waislamu, enyi, ametuita kwamba enyi waumini, enyi mlioamini, kwamba ingieni katika Uislamu kwa ujumla wenu, msije mkaingia kwamba mguu mmoja umeingia mguu mmoja kwamba mbakia nje, kwamba tuingie kwa miguu yote. Anamaanisha nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila ya man aba ya Rasulullah, qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo kwamba ni sahihi, taikuta katika vitabu ambavyo ni sahihi, kwamba anasema Mtume anasema kwamba umati wangu wote wataingia peponi. Yaani kila aliyekuwa katika umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi. Lakini akaleta neno la kuvua kwamba Illa man aba, isipokuwa kwamba yule atakayekataa. Anazungumza na masahaba kama hivi ambavyo tulikuwa tumekaa sisi hapa tunazungumza, tunaonana hivi hivi kwamba live hapa. Wakamwambia kwamba qila ya man aba ya Rasulullah, wakamwambia kwamba ni nani atakayekataa ewe mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaani akakataa kwamba wakamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nani huyu ambaye atakuwa na power ya kuweza kufanya hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kwamba, akasema kwamba man ata'ani dakhala janna, yule kwamba ambaye kwamba atakayenitii, atakayefuata mwongozo wangu, atakayefuata maamrisho yangu, basi huyo ataingia wapi? Ataingia janna. Lakini akasema lizia man asani faqad aba, atakaye kwamba atakayeniasi mimi, yani atakayeenda kinyume na mimi, basi huyo ndo atakuwa amenikataa. Hajasema kwamba atakayenikataa ataingia wapi? Ataingia wapi? Motoni. Japo kwamba sisi wenyewe sisi tunatiana motoni sisi. Ah bwana, wewe swali motoni wewe. Wewe bwana wewe utoe zaka motoni bwana. Wewe bwana utaki kuoa bwana motoni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi kwamba atakayeacha kunifuata, atakayeacha mwongozo wangu, basi huyo amenikataa. Ndugu zangu, kukataa kuna namna kama nne hivi. Kukataa kuna namna kama nne namna hii, lakini muda mdogo nitaelezea tu kwa labda mawili tu. Kwanza, kukataa kwa namna ya kwanza ni kusema sitaki. Si nisema nini? Kwamba sitaki. Yaani kwa udhahiri kabisa kwamba sitaki. Bwana muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, sitaki. Faqad aba. Huyu amefanya kwamba amemkataa. Sawa jamani? Hamna watu wa namna hii katika ulimwengu wetu, katika mita yetu hamna watu wa namna hii. Bwana muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bwana mfuate Mwenyezi Mungu. Bwana tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ah bwana, mimi sitaki. Kama ni motoni mtali, kama ni motoni wacha tuende, lakini kama nyinyi mtaenda peponi nendeni tu. Hii namna ya kwanza hii. Lakini namna ya pili ni kuchukia. Ni kuchukia kwamba yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sawa jamani? Mfano kwamba adhana inaadhiniwa hapa. Huyu mtu anasema kwamba ni Muislamu, kwamba haji msikitini leo Ijumaa. Hata kama itaadhiniwa adhana ya pili, adhana ya tatu, adhana ya nne, adhana ya tano, mpaka zikafika 10, wewe bwana haji. Iwe ni mchana, iwe ni usiku, huyo hai bwana haji. Lakini mwingine kwamba adhana hiyo ukisikia adhana sema watu bwana wasumbufu hao. Kila muda wala Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hivi na kitu kikubwa alafu kionekane. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Anakuuliza kwamba hawa Waislamu hawa waongo hawa, kwamba kitu kikubwa ambacho haionekani. Tukisema bwana mlima wa Kawetere mkubwa ule pale, si unaonekana pale? Sasa sasa Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, kwamba Mungu anaonekana, Mungu haonekani. Anachukia kwamba nini, kwamba anachukia. Lakini kwa namna nyingine vile vile kwamba bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina, usikurubia zina. Huyu ana mapenzi ya kuzini. Mshie huyu naye huyu amekosa maneno mengi kuzungumza huyu. Huyu bwana anazungumzia Mungu anakataza kwa nini? Anakataza kuiba, anakataza kufanya vurugu, anakataza kufanya nini? Hana mazungumzo mengine shehe huyo kwa nini kuzungumza? Anachukia yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tu kwamba aba ni kajambo kadogo tu hivi. Lakini angalieni kwamba jambo hili lidogo hili ambalo kwamba tunaona kwamba ni dogo hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Unaona? Kumbukeni kwamba habari hii Mwenyezi Mungu alipomwambia malaika wake kwamba peni heshima huyu Adamu. Mara moja malaika wale wakafanya nini? Wakatoa ile heshima ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba wafanye hivyo. Maana yake ni amri, sio kwamba ni nini, ni hiari. Fasajadu, wote wakafanya nini? Wani wakatii, illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Isipokuwa kwamba Ibilisi yeye kwamba akafanya nini? Kwamba akakataa, akajivuna, akajiona kwamba yeye bora. Basi kutokea siku hiyo kwamba akawa miongoni mwa watu ambao waliofanya nini? Waliokufuru. Ibilisi ndugu zangu, huyu alikuwa ni bwana mkubwa kweli kweli. Yasemekana kwamba huyu bwana kila ambapo kwamba utasujudu kwamba yeye ashasujudu.
Na vile vile kwamba sujuda yake moja huenda wewe ukatoka hapo ukaenda mpaka Uyole kule ukarudia na sujudu, lakini kwa kitendo cha muda mfupi tu akaambiwa kwamba bwana wewe kuanzia leo kwamba umetoka katika rehema zangu wewe. Sasa tujiulize kwamba sisi tunafanya mangapi? Sisi tunafanya mangapi jamani kama Waislamu wa sasa hivi, ambayo kwamba ya kuja kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama itafika kwamba yule ibilisi atakapokuwa amekaa kule atakuwa anashangaa, hao watu. Yeye kafanya jambo lake moja tu la kukataa mbele ya kutoa heshima kwa Adam, lakini hakuna. Ushawahi kusikia ibilisi amezini? Tushawahi kusikia ibilisi labda akapita mtaani kaiba? Tushasikia ibilisi labda siku moja kamdhulumu mtu? Tushawahi kusikia labda siku moja ibilisi anakunywa pombe? Au tushamuona kwamba ibilisi labda kakaa pale kwenye viti virefu anakunywa pombe? Tushawahi kumuona? Hatujawahi kumuona. Lakini leo sisi tunafanya makosa mengi mengi mengi. Huyo ambaye tunasema kwamba atakuwa kwamba ndio katikatufundisha labda kufanya huo uovu, yeye atakapoitwa siku hiyo kwamba yeye ibilisi, kwamba umati huu unaona kwamba huu kwamba wanasema hivi kwamba wewe ndio uliowafanya mpaka wakawa katika namna hii, naye anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hebu waulize kwamba waliniona wapi hapa? Tulionana wapi hapa? Nilikuwa na sura gani? Sisi tushawahi kumuona ibilisi hapa? Kuna mtu alishawahi kumuona ibilisi jamani hapa? Yupo? Yupo jamani? Kama upo labda utakuwa una namna yako nyingine. Lakini kama hakuna aliyewahi kumuona yani ibilisi, lakini madhambi ambayo tunayofanya ni mengi, yani ni mengi kuliko aliyofanya ibilisi. Kwa hiyo sisi ndugu zangu Waislamu tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatujalia kwamba leo ukasikia adhana ukaenda, ukasikia kwamba adhana alasiri ukaenda, ukasikia adhana magharibi ukaenda. Leo mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba wewe kakujalia umeacha kuachana na nini na maasi ya dunia, kunywa pombe, ya unyang'anyi, ya uwizi, ya utapeli, si ya nini ya nini ya nini. Umeachana. Mshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na muombe usiku na mchana akudumishe katika hali hiyo. Sawa jamani? Kwani ndugu zangu Waislamu, huko mtaani huko hii adhana ambayo imesomwa hapa watu hawajasikia. Wa nyumba labda ya pili, ya nyumba ya tatu, nyumba ya nne hawajasikia. Lakini anaweza kuwa hajafika msikitini, si ndio jamani? Hajasikia. Wewe umetoka zako nyuma ya VETA machinjoni kule chini kabisa, umetoka kule. Umekuja maneno ni mpaka hapa. Huu ni msukumo wa nani? Maana yake kwamba mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo khatibu alikuwa anatukumbusha kwamba ucha Mungu ndugu zangu ndio unaotakiwa. Ucha Mungu ndio unafanya nini? Kwamba ndio unaotakiwa, kwamba tukikaa sisi ndugu zangu Waislamu tuhakikishe kwamba tunaingia katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale yote ambayo amejifundisha. Usiseme kwamba hili hapana, hili ndio, hili hapana, hili madhali kaliamrisha Mwenyezi Mungu, kaliamrisha Mtume, maana yake kwamba wewe unatakiwa kwamba ulikubali. Ndugu zangu Waislamu, leo khatibu anaweza kuzungumzia mada ya kusema kwamba Waislamu wanatakiwa kwamba wawe wanawake kuanzia wawili na kwenda mbele mpaka wanne. Lakini wewe moyo wako ukawa unachukia, sio ya kwake yeye huyu anayezungumza, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, sawa. Lakini yule kama ni khiftum ala ta'dilu fawahida, oweni katika wanawake kuanzia wawili, watatu, wanne. Kama mtapata hofu ya kuwa hamtowafanyia uadilifu, basi toshekeni na mke huyu moja. Lakini sasa leo wewe hutaki kuwa mke wa pili, isipokuwa bimada njiani uliko pembezoni unao. Lakini khatibu akizungumzia hii anasema hapana, huyu shehe huyo tumwangalie vizuri. Maisha yenyewe ndio haya bwana. Ndugu zangu Waislamu, yani wewe katika maisha haya uhakikishe kwamba katika vitu vyote unavyopenda uhakikishe kwamba kwanza unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Uhakikishe kwamba wewe unapenda baada ya kutoka maisha haya unakwenda jana. Huku tunapoelekea ndugu zangu Waislamu, maisha haya kwamba ni sehemu mbili tunaenda, ima uende peponi, ima uende motoni. Na bahati nzuri matendo ya kutupeleka peponi Mungu kashatueleza, Mtume kashatueleza, na vile vile mwenendo wa kwenda vile vile motoni Mungu kashatueleza na Mtume kashatueleza. Na mpaka leo kwamba bado mashehe wanaendelea kueleza kwamba bwana, ukitaka kwenda peponi fanya haya na haya na haya, utakwenda peponi. Ukitaka kwenda motoni fanya haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo Tusije tukafika siku ya siku tukalaumiana tukaambia kwamba bwana sisi bwana haya hatujasikia. Hata wenyewe watu wataambiwa hivi, alam yatikum nadhir, utaambiwa kwamba hivi nyinyi mpaka mnaenda motoni nyinyi, hawakufikia ni waonyaji nyinyi? Wanasema bala, sema ndio walitufikia, lakini tulikataa. Tulifanya nini? Kwamba tulikataa. Na kukataa kwetu maana yake kwamba tumeona kwamba maisha haya ya dunia kwamba ni maisha ya starehe, maisha bora, maisha yenye mafanikio, lakini maisha ya huko tunaambiwa kwamba ni maisha ambayo kwamba yako yako tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, niwaombe kwamba sisi tuliokuwepo hapa tutakapofika na kutaona na wenzetu, wafikisheni ujumbe kwamba tunatakiwa tukae katika maisha haya kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni usiku iwe ni mchana, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako. Sio kusema kwamba hapa nalifanya hivi kwa sababu niko mwenyewe. Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu yupo, na kila mmoja bahati nzuri kwamba atakwenda kukabidhiwa kitabu chake. Bwana, kitabu chako hiki hapa, kumbukumbu zako maisha yako ulioishi, kitabu chako hiki hapa. Leo kama sisi tuko katika maofisi zetu tuna kumbukumbu, Mungu anashindwa kuzuia, atashindwa kuwa na kumbukumbu? Anayo kumbukumbu. Anazo kumbukumbu. Hata kama ulifanya jambo dogo, wewe kwenye kumbukumbu yako ipo, utakwenda kuiona. Sawa jamani? Wewe usije kusema kwamba bwana hili bwana hata hili. Hapana, lote yote yameandikwa. Ndugu zangu, kutokana na nini na muda, nichukua nafasi kwa nini kuwashukuru. Najua kwamba wapo ambao ni watumishi wa serikali hapa, wanatakiwa kwamba waweze kuwahi ofisini mwao, kutokana na namna ya kubanwa, mwingine anashindwa hata kuja msikitini, inabidi aambie tu kwamba bosi, samahani, naenda kula. Sasa ukizidisha muda pia kule unaweza kukuta umewekewa mstari mwekundu kwamba kula gani mwanio lisali zima na kula nini? Kwa hiyo nimuombe, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila kheri. Mwisho ndugu zangu, tunataraji kufanya maulidi katika viwanja vya msikiti wetu hapa siku za karibuni. Siku za karibuni tunataraji kwamba tufanye maulidi hapa. Tunaomba kwamba tuweze kushirikiana, tuweze kushiriki kwa namna moja au kwa namna nyingine. Usimwachie kwamba kazi imamu peke yake, msiachie kazi kamati peke yake. Pale ambapo unaona kwamba mimi hapa naweza kusaidia, basi tuweze kusaidia. Ni kwa sababu haya tunayafanya ni kwa sababu taka radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunaona wenzetu kwamba wanashirikiana katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu hapa wanaandaa fedha zao, alafu baada ya kuandaa fedha zao wanakodi gari yao, wanakwenda Matema kule, wanafanya maovu, yani maovu kwa hela zao hizo walizokuwa wamechanga. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kwamba tuweze kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kwamba taarifa kama msikiti mnao kwamba maulidi yanatakiwa kusomwa hapa tarehe 18 mwezi huu wa 10 katika viwanja hivi. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa BAKWATA wilaya tuko pamoja na ninyi. Tuko pamoja na ninyi, na bahati nzuri kwamba maandalizi yanayofanya kwamba kamati kwa kupitia imamu, nafikiri kwamba tunashirikiana katika sehemu mbalimbali, tuko pamoja, tuko pamoja. Baada ya kuyasema haya, Sheikh Abbas, kama kuna neno nimesahau, hamna. Baada ya kuyasema haya, inshallah kwamba bado tuna masiku, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kwamba kutupa afya, azidi kutukutanisha, na pale ambapo kwenye uzito Mwenyezi Mungu atuweze kufanyia wepesi. Kwa vijana wetu ambao mnasoma, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika masomo yenu, tuweze kusonga mbele. Baada ya kuyasema haya, inshallah niseme kwamba nirudishe kwa imamu hapa.